Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Wolves ndiyo timu pekee barani Ulaya kwenye zile ligi tano za juu ambayo haikuweza kufunga goli la nje ya boksi katika msimu mzima wa 2023-24, na magolikipa waliokuwa na uokoaji mbaya katika msimu wa 2023-24 kwa wale makipa waliodaka kuanzia michezo 20 kwenda juu ni Ederson mwenye asilimia 58.8, Sam Johnstone mwenye asilimia 59.4 na Thomas Kaminski mwenye asilimia 62.2. Na namba za star Kylian Mbappe ngazi ya klabu kiujumla kwenye michezo 368 amefanikiwa kufunga magoli 283 akipiga asisti 124 akifanikiwa kushinda mataji 7 ya ligi kuu Ufaransa, mataji 4 ya Coupe de France, mataji 2 ya Coupe de la Ligue na mataji 3 ya Trophée des Champions ya huko Ufaransa. Vile vile akifanikiwa kumaliza katika nafasi ya pili kwenye shindano la UEFA Champions League. Na mafanikio hayo akiyapata akiwa na Monaco na baadaye PSG, na sasa akiwa amejiunga na wana Los Blancos ama Real Madrid katika uhamisho huru, huku pia akisaini kandarasi ya miaka 5. Ni zito kweli kweli. Na mchezaji wa kwanza kutoka Uturuki kushinda taji la UEFA Champions League ni Arda Güler, kinda huyu anayefanya vizuri na mabingwa hao wa kihistoria. Na vile vile ni pia star Kylian Mbappe ameondoka PSG akiwa kama kinara wa muda wote wa ufungaji katika klabu hiyo, na namba zake zipo kama ifuatavyo. Hapo PSG Kylian Mbappe amefanikiwa kufunga magoli 258 akifuatiwa na mkongwe mwingine Edinson Cavani aliyefunga magoli 200, Zlatan Ibrahimovic aliyefunga magoli 156, Neymar Jr akiwa amefunga magoli 118 na Pauleta ambaye naye amefunga magoli 109. Vile vile Jude Bellingham amekuwa ndiye kiungo aliyehusika kwenye magoli mengi na asisti nyingi katika zile ligi tano za juu barani Ulaya msimu huu ulioisha hivi karibuni kwenye mashindano yote, akiwa amehusika kwenye magoli 35 akifuatiwa na Bruno Fernandes aliyehusika kwenye magoli 28, Florian Wirtz naye akiwa amehusika kwenye magoli 27. Na Carlo Ancelotti sasa ndiye kocha aliyeshinda taji la UEFA Champions League mara 5, akifanya hivyo 2003 akiwa na miamba AC Milan, 2007 pia akiwa na AC Milan, 2014 akiwa na vigogo Real Madrid, 2022 akiwa na Real Madrid tena, na mwaka huu 2024 tena akiwaongoza kushinda taji hilo kubwa ngazi ya klabu barani Ulaya. Na timu zinazoongoza kwa kushinda kombe la European Cup au UEFA Champions League unaweza ukaliita hivyo, mara nyingi kwenye historia ya shindano hilo ni Real Madrid wakifanikiwa kujikusanyia makombe hayo mara 15, wakifuatiwa na AC Milan mara 7, Bayern Munich mara 6, Liverpool mara 6 na FC Barcelona mara 5. Na kibwagizo kingine ni kwamba wachezaji wanaoongoza kwa kushinda kombe la UEFA Champions League mara nyingi kwenye historia ya shindano hilo ni Toni Kroos, Luka Modric, Dani Carvajal, Nacho, wote kila mmoja wakiwa na makombe 6, ikiwa ni mara nyingi kuliko mahasimu wao FC Barcelona ambao wao wana makombe, wameshinda makombe hayo mara 5. Na rekodi nyingine ni kwamba kwa mara ya kwanza kwenye historia yao ya klabu ya Real Madrid imekwenda msimu mzima wa mchuano huo wa Ulaya au klabu bingwa ya Ulaya bila kupoteza mchezo wowote, ikiwa ni historia nzito kweli kweli. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Hadi wakati mwingine, asanteni.